BMG pamoja daima.
Tumuunge rais, Mheshimiwa Rais kwa vitendo. Ugonjwa huu hauna dawa na ugonjwa huu ni hatari na unaua kwa haraka. Lakini liko tatizo kwa wananchi wetu. Watu wengi wanapuuza. Sisi tunapuuza. Gonjwa hili sio la kupuuza. Ndugu zangu viongozi wa dini, nikasema niwaite ili na sisi kwenye mtaa wetu tuone ni namna gani tunaweza tukawasaidia wananchi wetu kuepuka janga hili la Corona. Nimeleta vitakasa mkono hivi hapa, lakini nikasema viongozi nyinyi mwende mkawe walimu pale waumini wetu wanapoingia kuabudu wanawe mikono, na wakitoka kuabudu wanawe mikono. Tumsaidie Mheshimiwa Rais. Viongozi mbalimbali wanaendelea kutukumbusha. Mnamuona Mheshimiwa Rais anavyofanya kazi, mnamuona Waziri Mkuu, mnamuona Makamu wa Rais, mnamuona mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, mnamuona mkuu wetu wa wilaya Dr. Nyimbi anavyopambana, mnamuona mkurugenzi wetu Kibamba anavyopambana. Hawalali, na sisi wasaidizi wao hatuwezi kulala. Ninachowaomba viongozi wenzangu, tupambane kuhakikisha kwamba Watanzania hawa tunaendelea kuwakumbusha kila kukicha kupambana na janga hili la ugonjwa wa Corona. Hapa leo tunavyo vitakasa mkono, muda sio mrefu tutavigawa, lakini kabla hatujavigawa naomba nitoe semina kidogo kwa ajili ya kunawa. Hapa kwenye hii koki, kama mnavyoona, koki hii hautakiwi kuigusa, japokuwa wengine wanaigusa, lakini tunafanya makosa. Na kuna mama mmoja pale, waandishi wa habari nitawapeleka pale, wataenda waone, ametengeneza kifaa, yani amebuni, atengeneza galoni ndogo ya lita 5, alafu huku nyuma akatoboa, akaweka kigaloni kidogo cha lita 1, akakikata, yani maji yeye anamwaga huku yanaingia kwenye ile lita 5, alafu hapa na kamtambo ka ubao, akikanyaga hivi, yani hauwezi kushika hapa, yanatoka maji. Na nyinyi ningeomba tungeambatana wote mkaenda mkaona, ili muende mwambie waumini wetu na wao wafanye hivyo hivyo. Sasa hapa unafanya hivi, unaona, unanawa, unaloanisha mikono. Ukishamaliza hapa unarudi hapa, sawa? Lakini unachukua sabuni, si mnaona? Kishamaliza humu unasugua humu humu, unasugua kabisa, unapekecha unapekecha hivi, yeah. Ukimaliza unarudi tena kwenye bomba unafanya hivi, si umeona? Hapa unakuwa unarudi tena. Viongozi wa dini, mmeona zoezi lilivyokwenda. Tunapokuwa na waumini wetu kule makanisani, misikitini, mkawaambie zoezi hili, hautakiwi kugusa pale. Ukiwa na vinani vile unaweza ukashika pale ukaacha. Sasa nafikiri mmeona wote, lakini ninaamini kingine ninachokiamini huko makanisani na misikitini huko mmeshaweka maji ya kunawa waumini wetu.
Mimi naitwa Shahidi Abdallah Shaban, ni imamu wa msikiti wa Istiqama Mahina. Kwanza nashukuru sana kwa hili zoezi lilofanyika hapa, lakini ni wajibu wa kila mmoja wetu kuilinda afya yake, kumlinda mwenzie na kujiangamiza ni dhambi kiimani. Kwa hiyo tuchukue tahadhari na tuwahimize waumini wetu kuchukua tahadhari zote zinazoelekezwa na wataalamu wa afya. Lakini pendekezo langu kubwa ni kwamba Kuwepo na mabango makubwa angalau kila mtaa, bango ambalo linaonyesha hali ya hatari ya hili gonjwa, ili iwe ni kuwakumbusha raia waweze kushtuka na kujua kwamba hili tatizo lipo.
Mimi naitwa Yustak Pantaleo Limu, ni natoka kanisa la Rasi hapa. Lingine tunalotakiwa kujikumbusha ni kwamba mtaani hapa watoto wanaambiwa wasipende kucheza sana. Kwa hiyo hili na lenyewe tulikazie sana kwa watoto wetu wakati tunaenda makanisani na misikitini, watoto waweze kuwa wanalindwa. Sio tujilinde tu si, lakini watoto wana shida sana katika mtaa, na sio mtaa wetu tu, ni mahali pengi tunasikia watu wanalalamika hivyo.